Mchungaji, baba vipi?
Safi vipi?
Mbona unaonekana kuchoka ndugu yangu, shida nini?
Amechoka kutokana na umri nilionao.
Umri gani mchungaji? Hapo ndio watarajia nasikia pale ndio center and forward pale kwenye hiyo mechi ya watani wa jadi.
Hiyo mechi hiyo jinsi ilivyo, umeona bwana. Kwanza mimi nitaiombea Simba.
Utaiombea utacheza mchungaji?
Ni mimi nitacheza na nitaiombea Simba. Mechi hiyo nitaiombea tushinde na ili Yanga tulipizie, ndio mechi ya kulipizia hiyo. Tuwafunge za kutosha.
Kwa maana yake mnapigwa na Yanga wakubwa, wachezaji mnakuja kulipisha kisasi kwa mashabiki.
Yaani hao tutapiga za kutosha tarehe hiyo, na mimi siku hiyo nitakuja niko full.
Umemsikia lakini official Muma alivyosema?
Hasa watu wanajigamba tu. Kwa Simba ya Fresa, unajua Fresa wa Simba ndio wanaojielewa. Wa Yanga hawajielewi. Wa Simba ndio wanaojielewa, wa Yanga hawajielewi.
Kocha wenu ni nani kwanza? Tupate kumfahamu angalau ambaye atakisuka kikosi hiki vizuri.
Sisi tumeagiza kocha toka nje wa nchi.
Kwa mechi moja.
Yeah. Huo mchezo nini?
Mchungaji, unawashtua mashabiki wa Yanga?
Anatoka nje ya nchi. Na kuna dalili sisi anatoka Zambia.
Zambia.
Mpaka Ijumaa siku ya conference hiyo, na hisi ndo mtapata jibu kamili kwamba anatoka Kenya au Zambia.
Maana yake influencers wa Simba ameandaa kocha kutoka nje ya nchi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 22.
Hiyo acha hiyo. Pili, madaktari wawili wanatoka Nairobi.
Madaktari wa uwanjani.
Uwanjani.
Mchungaji,
Influencers wanajielewa Simba vibaya sana, tuko vizuri.
mmejipanga mchungaji?
Tuko vizuri.
Ikitokea huko mkadondokea po itakuwaje sasa? Maana huzuni itakuwa mara mbili.
Hiyo mambo mengine, lakini kujipanga tu. Tuko vizuri.
Kuna hatari tarehe 25 watu wakasherehekea wakiwa vibaya.
Mimi nimeko kwa ajili ya maombi, ila kuna kamati nyingine ndogo ndogo. Kuna kamati kama tatu.
Kamati ndogo ndogo.
Hizo ndio zimekuja, kila watu wana mambo yao.
Kamati ndogo ndogo.
Ndogo ndogo zipo. Mimi kamati yangu kubwa ni maombi tu basi.
Hizo kamati ndogo ndogo zinahusiana na nini mchungaji?
Sijajua ni kamati zao wameziunda. Yaani kila mtu ana idara yake. Mimi idara nimepewa ndio hiyo.
Kwenye kikosi chenu kuna watu ambao wanaona machachari machachari kidogo, kuna Kisugu kidogo ana mwili wa mpira mpira hivi, kuna Dr. Moto nimeona anapiga danadana nyingi, lakini pia kuna GB 64. Hawa ndio wachezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi chenu?
Striker ni yule wa kuchora.
Wa kuchora ndio striker.
Ndio striker namba 1. Wa kuchora unamfahamu?
Nampata vizuri.
Sasa yule ndio striker sasa yule.
Uwezo wake tu au maombi atambeba?
Yule yuko vizuri. Yule yuko vizuri, ndio striker tunamtegemea. Na sasa hivi tumemweka sehemu nzuri sasa kwa watu wakamfanyia mabaya wa kuchora.
Ameshawekwa karantini, amefichwa.
Tuko vizuri, alafu tuna winga GB 64. Umeona bwana? Pasi milioni anazima namba 5. Katikati pale, timu imeenea afya. Timu imeenea sana.
Anyway, tuachane hilo mchungaji. Tugeukie sasa kwenye mashindano makubwa ya AFCON ambapo nyie kama influencers wa timu ya taifa ambao umejumuika Simba, Yanga, Azam na timu zingine, mmekuwa na taasisi yenu ambayo lengo lao kubwa ni ama lengo lenu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnatoa hamasa, mnaisupport timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iweze kufanya vizuri. Timu imeshakwenda tayari nchini Morocco kama sikosei kwenda kujiandaa na mashindano ya AFCON, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pengine watu walikuwa wanatamani sana kuwaona wakiwa katika timu hiyo, mfano kama Mwalimu, mchezaji wa Simba Sport Club ameachwa. Watu wamelalamika sana, wengine wameposti picha kule, wengine wakaweka visababu sababu. Wewe kama mdau wa Simba unahisi labda nini kimesababisha Mwalimu Gamondi akamwacha Suleiman Mwalimu?
Kwanza Simba nani, timu ya taifa inahitaji maombi.
Na yenyewe tena.
Inahitaji. Kila kitu kinahitaji maombi. Kila kitu kinahitaji, kilicho chini ya dunia kinahitaji maombi, kwa sababu si ndio Mungu kaumba, kinahitaji maombi. Ujue safari ile hiyo hapo hiyo nilishirikishwa kidogo. Kidogo tu nilishirikishwa. Timu ilienda robo.
Ulishirikishwa kidogo tu.
Nakupa data sasa, tembea nazo. Nilishirikishwa kidogo tu hapo, lakini timu ilienda robo finali. Bado hujanielewa bado.
Ushiriki wako ni wa afya.
Kombe la CHAN. Nilishirikishwa kidogo tu, timu ilienda Robo finali.
Robo finali. Ushiriki wako ulikuwa na umuhimu kiasi gani ama nini hasa ambacho kilifanyika?
Kwenye hamasa nilikuwepo. Sielewa. Kwenye hamasa nilikuwa naenda na kwenye hamasa kunaombea timu na hamasa timu ikaenda robo finali. Kwa hiyo safari hii, kwa sababu safari naweza nikaenda kule. Umeona kama nitaenda kule ni itabidi nifanye kazi ya ziada kuhakikisha tulipoishia robo finali ndo hapa hapa tuishie tena robo finali. Na inawezekana, lisilowezekana kwa mwanadamu la Mungu linawezekana.
Kwa Mungu
Tunaanza na Nigeria. Nigeria tumeona mgumu yule. Ndio siku hiyo siku mechi anafungwa.
Hiyo mechi ya kwanza tarehe 25.
Ya, utasikia Nado, biashara imeisha. Kumbuka na Samatta karudi. Kuna Nado afu kuna Samatta. Afu kuna Kibu Denis. Mungu nikisema niwapangie national team. Robo finali mbona inaenda?
Kwa kupanga tu, lakini sio kwa bidii uwanjani.
Na uwezo mkubwa Kibu Denis huko winga huyu anaburuza. Umeelewa? Huku una Nado, huku una Samatta. Kuna Morris.
Lakini timu hiyo hiyo ndo haijafanya vizuri kwa misimu kadhaa.
Bado nisikilize kwa makini. Hapa una Morris, hapa una Nado, huku una Kibu Denis, huku una Samatta, huku una Msuva, hapa chini una captain.
Umeona bana?
Hujamtaja Faisal.
Jobu. Sikiliza hiyo kijana nakupa na Jobu, alafu hapa una Baka. Si umeelewa? Alafu mwisho kabisa hapa kipa una Faruk. Huyo wanamuita Yakubu. National team ya taifa. Alafu hapa katikati unaweza kumweka ukachagua tu mtu yote acheze hapa Faisali au acheze na ni timu ambayo nikikupangia national team inafanya vizuri. Kwa sababu kinachosumbua national team ni kuipanga tu. Ukiipanga vizuri inakupa matokeo. Hata Nigeria anakufa kwa sababu hao unaowaona Nigeria wao wachezaji wao ukiangalia na wakwetu wa kwao wanacheza nje. Lakini cha ajabu wakwetu wanacheza ndani. Lakini tukisema tukaze tunafunga hata mbili hata tatu. Na kwenye mpira inawezekana.
Nigeria.
Na kwenye mpira inawezekana. Sio mshangao unakuja baada ya mechi kwamba Nigeria kafa tatu. Si umeelewa? Game inayofuata tunapata sare. Game tunayofuata tunashinda. Tunaenda makundi, tunaenda moja kwa moja raundi ya 16. Baada hapo tunaenda robo finali. Ni vitu ambavyo vinawezekana mkijipanga tu. Ndio maana safari napiga kesa TFF ni safari na timu. Kwa sababu na vitu vingine, kuna vitu nataka nifanyie nikiwa huko. Maombi. Kama Simba iliombea kuanzia makundi. Robo kuanzia makundi ikaenda finali. Yaani ilikuwa mimi na Simba, mimi na Simba mpaka finali. Leo why nitashindwa national team nisipeleke?
Lakini Simba msimu umefeli sasa mchungaji, maana tunaona inavyohangaika.
Simba haijafeli. Mtu ukisema umefeli umekosea, bado. Sisi tumeamua kufunga mechi mbili tukaenda robo finali, Simba haijafeli. Nani anakuambia imefeli? Simba haijafeli.
Tunaona inasuasua.
Kufungwa sio tatizo, tumeamua kufunga mechi mbili na robo finali tukaenda. Tumefungwa na tumefungwa na Raja Casablanca goli 3 Benjamin Mkapa. Na mechi nyingine tukaja tukapoteza, sio ilikuwa na Horoya kwao. Tukaja tukajipanga, tukampiga Horoya hapa, tukampiga Vipers nje ndani, tukaenda. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo mtu asiye kudanganya eti akwambia eti Simba bado kwenye reli tupo.
Baada ya mchungaji ya mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Azam uliopewa katika dimba la Benjamin Mkapa, tulifanya mahojiano na wewe na kitu ambacho ulilalamika zaidi, ulisema ule uwanja wa Mkapa Simba hawezi kupata ushindi kivyovyote vile, hata kama ingepiga kwa miguu 12, kwa sababu ulidai kuna vitu vimewekwa mle ndani. Bado mashindano ya klabu bingwa yataendelea kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu ndio uwanja wa Simba mwenyeji, hawezi kubadilisha kulingana na taratibu zake. Unahisi kwamba hiyo imani sasa kusema kwamba unapita itatoka wapi ikiwa bado uwanja unaamini kwamba una mazindiko?
Si nitaingia.
Utaingia.
Sikio silikataliwa nisiende. Kwani yote angetokea haya? Kuna vitu vingine vya kujitakia. Sikio ningeingia wala Simba ingeshinda tu kwa ina shida yote. Vile viungu vilivyowekwa vinne pande zote na kufuli ambazo zimefungwa ndani ya viungu na wamefunga na funguo, si kwamba Simba isifunguke. Simba wachezaji wanakuwa wazito, hata ukibaki wewe na goli huwezi kufunga mpira, unapaishwa unapelekwa juu. Si michezo naijua ile. Goli ili hapa mpira unaelekezwa kwenye nguzo unagongesha. Ni vitu ambavyo mimi navifahamu vizuri tu. Mimi kiroho niko vizuri na vyote navifahamu. Tukienda Meja Isamuhyo, goli inaonekana, goli ile pale aligongi kule kwenye nguzo inaingia wavuni na wachezaji wanakuwa wepesi. Kwa hiyo yote mimi nayafahamu. Kwa ule uwanja mimi kuingia, tukishaingia biashara imeisha.
Maana yake usipoingia wewe uwanjani Simba hafanyi chochote.
Hali itakuwa mbaya sana, labda watafute kamati zao hizo. Na hizo kamati zifanye kazi kweli kweli. Lakini mimi kwa maombi najua kitu gani cha kuweza kufuta pale. Zile nguvu zote nazifuta pale, pande zote nne, wameweka pande zote nne. Nakupa hiyo picha. Ule uwanja ulikuwa kwetu kabla hapa. Kabla ya mechi ya fainali ya shirikisho mwaka jana, kabla ile mechi ya makundi ya robo ya nusu, ile mechi ya nusu ile mechi ndio walitoka kufukia jana yake.
Wanaofukia kina nani?
Sijui. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni kuomba, tukaomba tukaenda kwenye penalty. Ikabidi nianze kuziombea mpaka penalty. Basi tukavuka kwenye penalty. Sura nakupa hiyo picha shughuli ilipoanzia hapo. Wao hofu yao ilikuwa Simba anaweza akachukua ubingwa. Kwa wakaona wazindike ule uwanja. Kwa Simba sasa kamati ambazo zinaundwa za Simba za kufanya hiyo kazi wengine wanawaongopea. Lakini sasa mimi mwaka jana si nilikuwa fulu muda wote, ndio ile nikajua kujua kwamba kuna shida. Nikajua kuna shida. Kwa hiyo hii shida mimi ambayo naiona sasa hivi ndani ya ule uwanja, sikuiona leo, nimeona mwaka jana. Sasa mwaka jana nilikuwa naruhusiwa kuingia. Mwaka huu nikiingia naenda kufanya na kuvitoa. Na mtaviona live, kama wataniruhusu mimi nitavitoa live. Yeah.
Basi tumalize na hili mchungaji, unaiona wapi Taifa Stars kwenye mashindano haya ya AFCON chini ya Mwalimu Gamondi?
Ni kushirikishwa tu. Kuna watu wanawacha nchini hapa na nguvu. Kuna watu wengine kuwa na timu ni swala lingine na kuwa na bahati ni swala lingine. Timu inaweza kuwa nayo na isifanye vizuri. Si kama Simba. Simba imeenea. Mwaka huu hakuna timu yenye watu wenye timu nzuri kama Simba. Lakini simuona wamewahiwa, timu inaonekana ya hovyo. Simuelewa? Ndio hilo ambalo naona national team. National team inahitaji maombezi ili ivuke ilipo, kama tulivyoombea mwaka jana ikaenda mpaka robo finali. Mimi kwenye hamasa nilikuwepo, watu unaona mwaka jana.
Nilikuona.
Nilikuwa mpaka ma TV yote nimezunguka na hamasa. Timu ikafanya vizuri, ikaenda robo. Kwa hiyo mwaka huu wakinishirikisha timu ingeenda moja kwa moja.